Mimi Rajab Yusuf Mkasaba naapa kwamba nitatumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Unavyojua kwa vipaumbele viko vingi katika jamii, lakini nitavitaja vichache tu ambavyo vile kwa sasa hivi tunapokwendea ni muhimu. Kwanza kuna vipaumbele vya uwezeshaji, kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi katika kuwasaidia wananchi kiuchumi. Kwa hivyo jambo la kwanza itabidi lazima tuhamasishe jamii ili wazitumie vizuri zile fedha, kwa sababu fedha ni nyingi na wao wana changamoto nyingi. Nadhani cha muhimu ni uhamasishaji. Tuhamasisha jamii ili wachukue zile fedha na wazifanyie mambo ambayo itasaidia kuinua kiuchumi na kimaisha kwa jumla. Jambo la pili ni swala zima la elimu, kuimarisha sekta ya elimu, sababu kama tunavyojua kuwa mkoa wetu wa Kusini huu kuna mikakati maalum sasa hivi imewekwa kwa ajili ya kuinua sekta ya elimu kutokana na changamoto zilizokuwepo hapo nyuma, lakini hata hivyo kutokana na jitihada za viongozi waliokuwepo, naona sasa hivi zinakwenda vizuri na matokeo tunayaona kwa sote. Jengine ni mashirikiano pamoja ambayo tapeleka kule kwa viongozi nitakaokuta, kwa sababu huwezi kufanya chochote kama hakuna ushirikiano. Kwa jambo kubwa kabisa ni kushirikiana. La pili ni kuitumia, kwa sababu nadhani eneo langu kubwa katika ile wilaya yangu imezungukwa na bahari. Kwa hivyo ni kutumia sekta ya bahari, kama nilivyoona mheshimiwa anasisitiza sana swala la uchumi wa buluu. Kwa hivyo nitatumia vizuri sekta ya bahari ile na kuwasaidia kina mama sana, kina mwingine, kina baba siku hizi wanalima mwani, sababu najua zao la mwani sasa hivi Mheshimiwa Rais mwenyewe amelitilia mkazo. Bali Mheshimiwa Rais hata tunaona Mama Maria Mwinyi kupitia NGO yake ya Maisha Bora amekuwa akisisitiza na anawapa moyo na kutoa hata vifaa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama katika swala zima la uchumi wa buluu kupitia zao la mwani. Jambo la pili au la kuongezea zaidi ni kushirikiana na viongozi wote wa vyama na serikali katika kutekeleza au kuweka sawa ile ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.